Kuna mtu anaweza kukuita we mchawi, sio kwa sababu ana vita na wewe, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa anakuona navyo kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho, ama kwenye bao. Akisoma bao anakuona katika zile lugha za kichawi tuseme, lakini sio lugha za kichawi, ni lugha za ulimwengu wa roho. Huwaga hawamuoni Yesu. Ndio maana kwenye matelevision, kwenye maredio ya Kikristo yale, kuna hawa vijana ambao wanatokeaga kule, wakora wakora wajinga, wanasemaga pale, sijui nikamwona mtumishi, nikamwona yule anayemhoji. Hasa wewe nilikuandama sana, kila nikija namuona Yesu, kila nikija namuona Yesu. Hilo ni njaa. Tunapojifunza kutesti, kuzijaribu roho kwamba huyu kweli ni mchawi, uwaga hayo ni moja kati ya vitu tunavyobaini hawa ni wapiga dili waongo. Huwa humuoni Yesu, wanaona rinki. Wewe unafungua tu pale, ukifika unafungua biashara na kuanza kutuma message na kuunda grupu la watu kuja kununua. Sio mbaya, lakini anza, lazima ushughulike na hizi nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanasoma wakijua kuna mambo kadhaa, wakusambaratishe usiinuke kabisa, au wahakikishe hautainuka. Kuokoka haitoshi peke yake, haitoshi kabisa. Kukaa tu hapa hivi haitoshi. Lazima ujue kabisa kwamba dunia haipo rahisi, haiko rahisi kabisa. Lazima hapa nijue kumbe watu wanasoma nyota, watu wanasoma glory yangu.